Ndamuthaitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno tondũ
Ninaona kwamba kizazi cha vijana kimebakia kuwa ndicho kinachoshinikiza mageuzi. Vijana, naomba msiuze kadi zenu za kura au vitambulisho, na pia msiruhusu kupofushwa na pesa.
inyuĩ nĩ mwatangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire.
Miezi 15 kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027, Rais mstaafu Kenyatta akiwaonya Wakenya dhidi ya viongozi wa binafsi na wale wanaojitakia makuu badala ya kuweka mbele maslahi ya kitaifa.
They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo tuache selfishness kidogo na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao wako mbele yetu na Wakenya mzima.
Kenyatta akihudhuria ibada ya mazishi aliyekuwa seneta wa Kirinyaga Daniel Karaba, hafla iliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa upinzani nchini Kenya akiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Rigathi Gachagua, akisisitiza haja ya umoja ambao anasema alikuwa anashinikiza na mshirika wake wa zamani marehemu Raila Odinga.
Na mimi nashukuru kwa sababu Kenya hii tuungane. Unajua, hivyo ndivyo mimi na Raila tulikuwa tunataka. By the way, niĩ na Raila tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles.
Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akidokeza kwamba amezika tofauti zake na rais mstaafu Kenyatta na kwamba wanalenga kushirikiana katika uchaguzi mkuu ujao.
Naona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you, Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. When myself, I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu.
Gachagua kwa mara nyingine akizungumzia ufisadi katika bima ya afya ya jamii SHA, ambao anadai unatishia kusambaratisha bima hiyo.
Juzi nimesema hii SHA nimepata habari ita collapse within 6 months. Na nikaomba mahospitali wachukue pesa yao so that ikisambaratika mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele. Ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu. Anasema ati tunapiga Wasomali. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA, Wasomali walikuwa hapo? Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale? Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida.
Mimi naonanga mbali na hii macho yangu kubwa, sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye. Ukitaka usidanganye tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea.
Awali Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai ya ufisadi kwenye mfuko huo wa bima wa afya ya jamii.
Unasikia wengine, hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo.